Na mwenyewe akatuita sisi ndio wapenzi wake, na tuna hamu na hamu zetu na tuna maadui. Vipi tushindwe kuwashinda maadui zetu na Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaye katika viganja vyetu? Pale tunaposema sisi na Mtume, Mtume na sisi, tunatakiwa tuyajue haya, na kila mmoja amkaribishe Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani kwake kwa haki, kisha aone, sio kwa kujaribu. Amlete Mtume nyumbani. Nikupe mfano, ukisoma katika vitabu Imam Al-Jauzi anataja na kuhaki kisa cha mmoja katika tabi'in anaitwa Safina, ambaye alitoka Safina katika jeshi la Waislamu, njiani akapotezana na jeshi. Wakati analitafuta Safina jeshi lake, akapambana na simba. Kisa sahihi. Simba akawa anajiandaa kumvamia Safina. Unajua alinusurika vipi? Safina alimwambia tu simba, ana maula Rasulillah, ana maula Rasulillah. Bwana mkubwa wa simba, vipi wataka kunitafuna mimi kipenzi cha Mtume?
Allahumma salli wa sallim.
Kichwa kinasema simba akakata kona akakimbia. Kwa kuambiwa huyu ni nani? Mpenzi wa Mtume. Wewe unakutana na jambazi adui, eh? Unakutana na kibaka adui, unakutana na mwanga adui, unashindwa kumwambia mimi ni mpenzi wa Mtume. Na unaweza ukasema mimi ni mpenzi wa Mtume na ukakabwa vile vile. Unajua kwa nini? Umekosa dharfia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, inayotakiwa hiyo. Mungu mwenyewe anasema hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwaadhibu watu ilhali wewe Muhammad yuko ndani yao. Fi dharfiyatun, fi haliyatun, fi makaniyatun, fi Muhammad ukimweka kweli sallallahu alaihi wasallam ndani ya nafsi yako, kwa maana gani? Huli isipokuwa alivyokuwa kila Mtume sallallahu alaihi wasallam, husemi ila alivyokuwa akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, huvai ila alivyokuwa akivaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hutembei ila alivyokuwa akitembea Mtume sallallahu alaihi wasallam, huoi ila alivyokuwa akioa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huuzi wala ununui ila kwa namna alivyokuwa akifanya Mtume, katika hali zako zote, katika sehemu zako zote, katika nyakati zako zote. Hiyo ndio fi dharfia. Hakuna kitakachoweza kukushinda kwa ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi na Mtume, Mtume na sisi, iwe kweli, iwe ya hakika. Simba amekata kona kumwacha Maula Rasulillah kwa sababu alikuwa kweli. Chukua kisa kingine kimetokea Afrika Mashariki, hichi anakihadithia Said Mutawalli Sha'rawi. Anasema katika nchi za Afrika Mashariki kuna mtu pia alikutana na simba. Simba akawa anajiandaa kumvamia mtu huyu. Yeye alijinusuru vipi? Alikumbuka katika Busiri kuna ubeti, anasemaje? Waman takun bi rasulillahi nusratuhu intalqahu al-usudu fi ajamiha tajimi. Yoyote ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo ngome yake, hata akikutana na simba katika mawindo yake, simba atakimbia. Ubeti huko tunausoma humu kila siku katika vitabu vyetu vya Maulidi. Bwana huyu alipokutana na simba anataka usome ubeti huu, ukawa hauji kwa sababu ya kutetemeka na woga. Kila akiuvuta ubeti hauji. Unajua alichofanya? Alimwambia simba, we simba, we Baitul Busiri. Simba we ujue ubeti wa Imam Busiri. Tumsalini Mtume Muhammad.
Simba hujui kama kuna ubeti wa Imam Busiri. Kisha tunasema fataa rasahu, simba akainamisha kichwa chake akakimbia. Sisi na mtume, mtume na sisi, turudini kwa wakati wa Mtume Muhammad. Ubay bin Ka'b,
Twale Mtume.
Ubay bin Ka'b anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume, mimi nakupenda na mimi napenda sana kukuswalia wewe, ili nikuswalie sana. Ni kiasi gani? Akataja baadhi ya viasi. Ni siku yangu niigawe nusu kwa nusu, nusu moja nikuswalie, nusu itakayobaki nifanye mambo yangu. Mtume akamwambia nusu nyingi, lakini ukizidisha ni vizuri zaidi. Nusu masaa 12 unaniswalia mimi, masaa 12 unaingia katika majukumu yako mengine, utakuwa umeniswalia sana, lakini kama utazidisha ni vizuri. Akaona Mtume anataka mimi nizidishe, akaambia basi nitafanya sehemu tatu, siku moja na masaa 24, mimi nifanye masaa mangapi? 18. Vipi nikifanya hivyo? Akamwambia hivyo ni nyingi sana, lakini ukizidisha ni vizuri. Akamwambia basi mimi siku nzima nakuswalia. Hapa akamwambia idhan tukfa hamu wa tughfaru dhanbuk. Mwenyezi Mungu akamkusanyia dunia na akhera pale pale, kwamba duniani hamu na hamu zako zote zitakwisha, lakini na akhera kuna hamu na hamu zake, na hamu na hamu ya akhera ni kwenda na wingi wa madhambi. Ukienda akhera na viloba na magunia ya madhambi ndio tatizo lenyewe. Kwa kuniswalia mimi, dunia yako itakuwa safi na madhambi yako akhera yatakuwepo. Tumswalini Mtume. Huyu ndio bwana tulomkusanyikia hapa. Huyu ndio ambaye tangu tumefika hapa hatujalala. Huyu ndio ambaye tangu tumefika hapa nyuso zetu zinanawirika.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Huyu ndio ambaye tumetoa pesa zetu, tukatoa muda wetu, tukatoa na zama zetu, tumekaa hapa, lakini muda mrefu tukiliandaa jambo hili. Ni Mtume Muhammad. Nimalize kwa kusema hivi, mwenye akili timamu akipita kule au huku au upande wangu huu wa kushoto au nyuma yangu, akauona huu umma ambao umechanganya rika zote, kuna watoto, kuna vijana, kuna watu wazima na wazee na vikongwe. Hao ni watu tofauti. Watoto wapo, vijana wapo, watu wazima wapo, wazee wapo, vikongwe vipo hapa. Akipita mwenye akili atajiuliza, watu wale wakitoka pale kuna nini? Hivi wakishachangukana wakapeana mikono wakamuomba Mwenyezi Mungu, sasa wakarudi maeneo yao, dunia itakuwaje? Sijui kama sisi tulokaa hapa tunawaza hivyo kwamba tukiinuka hapa tumepata nini na dunia itakuwaje? Nilisema wakati napokea dhana, antum humatu dini min rahkil bala bighairi husamin bal bisaifi lazima. Maneno hayo yamesemwa na watu wakubwa zamani, walivyoitizama twarika na watu wa kitwarika, walivyoichunguza na kuifanyia tafiti twarika na watu wake na malengo yake, wakasema antum humatu dini min rahkil bala, nyinyi ndio walinzi wa dini hii kutokana na wingi wa mabalaa ya dini na dunia. Nyinyi ndio wanajeshi wa dunia hii na dini. Min ghairi husami, ni wanajeshi ambao mtalinda na kuifanya vizuri kazi yenu pasi na silaha. Hamtakuwa na mapanga kwa kuilinda dini, wala visu kwa kuilinda dini, wala bunduki wala vifaru kwa kuilinda dini, wala nyuklia, lakini bisaifi lazima, kwa silaha za azima, ukweli, na ithbati kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, wazee wangu, mashehe wangu, niwaambie, kila unayemuona yuko duniani anatafuta kwa kukimbilia kwa sekta yake na nafasi yake. Tajiri kelele, dunia ngumu. Mtawala anapiga kelele, dunia ngumu. Wanaotawaliwa wanapiga kelele, dunia ngumu. Maskini ndo wanakufa, dunia ngumu. Wakubwa na wadogo wote. Nimesema mchana, dunia sawasawa na tiara iliyokata kamba. Kule kwetu tunasema kishada kinachokwenda alijojo. Na ndio maana kila kukicha unaona kuna mifumo mipya inaletwa hapa duniani eti kurudisha hali halisi ya dunia. Kuna kila siku kuna mikakati ya muda mrefu, mipango ya muda mfupi, mkurabita, mkukuta, sijui mnasikia vitu hivi. Kila siku inatafutwa mbinu mpya, hii itaitwa mkurabita, hii itaitwa mkukuta, hiyo mpango wa muda mrefu, mpango wa muda mfupi, hili sijui, yote failure. Nyinyi watu wa kitwarika ndio mnaweza kuisimamisha dunia hii, na dunia inawatizama nyinyi na watu wanajua hilo. Antum humatu dini min rahibala bighairi husamin bali bisayfi lazim, kwa sababu mmepokea.